Movie ni lile lile ila watazamaji wanabadilika badilika. So kama watazamaji wanabadilika badilika, inabidi tuwafahamishe na waweze kufahamu kwamba hili movie linahusiana na nini. Bwana Harmonize pamoja na Rayvanny akiliumana na akiliumana vipi? Na hiyo ni baada ya Rayvanny kuvujisha chats ambazo zinamhusisha Harmonize pamoja na Paula wa Kajala Masanja. Lakini pia Rayvanny aliposti ujumbe mmoja mrefu sana na mzito sana ikiwa anamshutumu Harmonize, lakini pia kumchana kwamba na kumtaka aombe radhi kutokana na makosa ambayo ameyakosea. Na sababu ambazo zinasemekanika ni kwamba kuachana kati ya Harmonize pamoja na Kajala, Paula anahusika, ni kwamba Harmonize alimtongoza Paula na ndiyo sababu ya Harmonize pamoja na Kajala kuachana. Umeona? So hayo ni maneno ambayo yanasemekanika na Rayvanny aliposti pia chats ambazo zinasemekanika hivyo. Sasa tunafahamu kwamba Mange Kimambi ni dada wa taifa, kwa hiyo anakuaga na ya kwake pia ya kuzungumza kutokana na mambo ambayo yanatokea hapa Bongo Tanzania. Na tunafahamu pia kama Harmonize pia ameachia kazi yake inaitwa Vibaya, na anatembea na upepo wa hizi skendo, na ngoma inafanya vizuri kweli kweli. Na ngoma imezungumzia vitu vingi sana ikiwemo kwamba baada ya Kajala na ni sababu pia ya yeye kuachana na Sara. Umeona? So vitu ni vingi sana, amezungumza vitu vingi sana kwenye ngoma Vibaya. Sasa Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti picha Harmonize na kuambatanishia na caption ambayo inasomeka: mamangu alikuwa Makonde wa Lindi, Kiswahili chake kilikuwa cha Kimakonde kabisa, kwa hiyo mimi ni dada yako upande wa mama. Then akaendelea kwa kuandika, sasa nisikilize dadako, rudi kwa mke wako utulie, chana na haya magumegume ya mjini. Ukimiss misambwanda unachukua siku moja moja, ila tulia na mzungu mdogo wangu, maisha yenyewe magumu, uanze kukimbizana na magumegume yaliyomshinda mtume, utaweza? Ona sasa Wasafi wamekushinda dau, mwanamke kawapa mameseji na mapicha, ungekuwa na hela ndefu hata hiyo ya mwanae tusingekaa kuisikia huku nje. Tatizo Wasafi wamekuzidi dau la hela, we ulikuwa unawapeleka shopping Mlimani City, wale wamewapeleka shopping Dubai, ndio maana wamekuchenjia. Hii ni laana ya mzungu. Ukae ukijua mzungu amekutoa mbali mno, alafu unamwacha kizembezembe, lazima Mungu akunyoshe. Embu rudi kwa mke wako please. Kajala alishapotea mjini, hakuna aliyekuwa anamkumbuka hata kama yupo. Wewe ndo umemrudisha kwenye trending. Kajala kama hana akili hata robo, haoni kama anatumika tu yeye pamoja na mwanaye. Haki Kajala mi nashindwa hata kumuelewa ni mama wa design gani? Yaani Kajala single handedly anaharibu future ya mwanaye. Yule Paula ndo atakuwa mrithi wa Wema Sepetu kwenye maskendo, mtaniambia tupo hapa. Alafu cheki DM yako, kuna nimekuandikia kitu. We naye sio mjanja ujue. Yaani unaacha mwanamke ana hela yule, unaenda kwa madungaembe yaliyoshindikana duniani mpaka ahera. Yule Sara kwao wana hela za urithi wa babake za mengi cha mtoto. Unajua ukikaa na Sara hata mziki utaimba kama fani tu. Rudi kwa Sara haraka sana kabla sijakubamiza. Yule Sara ataibiwa sasa hivi, tena ataibiwa na hao hao Wasafi. Shauri zako, hebu tumia akili wewe, life ngumu hili. Tulie kwa mzungu please. Na gari umnyang'anye umpe Sara kama sorry, atakusamehe. Kajala akanunuliwa ingine na Wasafi. Sasa ngoja nisikie ulimnunulia kwa jina lake, haki nitakutukana. So hayo ni maneno ambayo Mange Kimambi ameyaposti kupitia ukurasa wake wa Instagram ikiwa anamchana Harmonize kutokana na haya ambayo yanaendelea. Je, una ushauri gani au una comment gani juu ya ujumbe wa sister hapa Mange Kimambi? Ni dropishie hapo then mimi nitapita nayo. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana Instagram, Facebook pamoja na Twitter @SamMisago. Behind the MSC Mr. Storyteller, mambo fulani hivi, go by the name Mama. Enjoy.